Hazifundishwi lugha za mbinguni. Hazifundishwi. Ni kufuru kubwa sana. Wewe unafundisha baba imani anafundisha wa kanisa kunena kwa lugha. Ujinga mtupu. Eka trese trelalonde kasim. Bwana, nakuita roho wako mahali hapa. Wewe Bwana unaishi mahali patakatifu, niongoze Bwana, nisiseme kimwili bali niseme kiroho. Re kama trende kalalane lalor. Nisiseme kimwili Mungu wangu, bali niseme kiroho. Tawala msikilizaji, tawala Bwana, mtawale, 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 apate kusikia kadiri na utakavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Oh, trikasalikos. Ninakusalimu ndugu msikilizaji. Shalom shalom katika lugha ya Kiebrania, lugha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninafurahi sana kuwa mahali hapa tena. Ilikuwa ni wiki ya busy sana, wiki ni majaribu mengi, lakini tumeshinda. Ilikuwa ni wiki tumefanya huduma katika state ya Georgia. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemuinua katika state ile, na ilibidi tumfanyie huduma ya kumdhibitisha kwa Bwana kama gisi Elia alivyomdhibitisha Elisha kwa Bwana kupitia mafuta ya wakfu, kupaka risi la glory, kumweka wakfu kwa Bwana. So na naweza nikasema kiufupi pia vile vile mutanisamea nyinyi ambao mko kwenye WhatsApp na kwenye mitandao mingine. Najua WhatsApp sana na Messenger mtakuwa mnanisamea, ila sitakuwa ninamjibu kivile, ila wa WhatsApp mtanisamea kwa sababu nyinyi wengi wenu nimekuwa ninawaahidi nitawapigia, lakini sikuwapigia. Mtanirehemu sana, mtanisamea kabisa. Ninatembea kadiri na sauti ya Mungu. Ninaweza nikaahidi hichi, lakini Bwana analeta mengine. Kwa hiyo itabidi nitembee kadiri na sauti ya Mungu. Vile vile pia naweza nikatoa hitaji, mtaombea huduma hii. Huduma ya Mungu ni huduma ya sisi wote, kanisa ni sisi wote tunapojiunga. Wewe ni kidole, mimi naweza kuwa mimi ni kichwa, huyo anaweza kuwa yeye ni mguu, huyo anaweza kuwa yeye ni mikono, huyo anaweza kuwa yeye ni pua, lakini tunapojiunga sisi wote pamoja tunamjenga Kristo ili apate kukamilika. Mtaombea huduma hii, ni huduma ya ukweli, kwa kuwa huduma zote za ukweli huwa zinapigwa vita. Mtaombea pia Bwana alete watumishi wa Mungu au alete washika mitambo pia, na kama amjui pia katika kazi hii, yani kuanza kurekodi, kuedit, yani kupanga mambo yote, yani ninafanya yote mimi peke yangu. Sasa na muda sina tena muda. Ninajua wengi wenu wanatamani kusikiliza mahubiri, wengi wenu wanatamani kufundishwa, wengi wenu wanahitaji kuhudumiwa, lakini kwa sababu ninafanya haya yote mambo peke yangu, kuedit ni peke yangu, kurekodi hivi ni peke yangu, kupanga hivi ni peke yangu. Sasa kazi ni kubwa sana kwa mtu mmoja. Ninajaribu nifundishe wengine hapa, nitajaribu hivyo, lakini hata huyo muda pia sijui kama nitakuwa nao. Mtaombea huduma hii, Bwana endelee kumimina watu, na wale ambao bado sijawajibu na imekuwa ni muda mrefu, tafadhali tunashiriki hapa katika Mlima wa Ukweli kila Jumamosi na saa 7 kamili, yaani saa 7 milango inafungwa na huduma inaanza. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka hapa. Mapepo, wenye mapepo wanafunguliwa, watasa wanafunguliwa, magonjwa mbalimbali na bado ishara za Mungu zitaendelea kuongezeka, na gisi watu wataendelea kupinga, na ndio gisi Mungu ataendelea kujitukuza mahali hapa. Kwa hiyo ninawaalika katika Mlima wa Ukweli hapa Iowa City. Ayo nitaweka address hapa kwa wale wote ambao sijawajibu. Si ya kwamba ni kiburi, hapana. Sio kwamba ni kiburi, sio kwamba ni dharau, hapana. Sijadharau mtu hata mmoja kabisa, bali ni kazi ya Mungu inanichukua muda. Kuna watu hata wa ndani ya nyumba hii ambao bado hata ninashindwa hata kuwajibu.
Kuna watu wengine hata ni majirani lakini bado watu ni wengi sana kwenye WhatsApp. Watu ni wengi sana na huwa ninachukua hata usiku mzima. Nitaanza saa 1 hadi saa 8 au hadi saa 10 ninajibu watu. Sasa hivi nimeingia kwenye wiki za ubize sana. Mtanisamea sana, mtanisamea sana, lakini address nitaiweka hapa tafadhali, ambao wanahitaji kuhudumiwa, ambao wana matatizo mbalimbali, muje katika mlima wa ukweli mpate kufunguliwa. Hapa kuna Mungu wa ukweli, hapa kuna Mungu ambaye anatenda, hapa kuna Mungu ambaye anatimiza kila sauti yake. Ka ushuhuda kadogo tu ninaweza nikashukuru sana. Mungu akipenda, wiki hii najua kuna video ambayo itafikisha 40,000. Mwezi uliopita Bwana akaniambia mwezi huu hautapita, nitainua video moja ambayo itafika 30,000. Hii kotrasa la Lord. Sauti hiyo mimi sikushikilia kwa imani kubwa sana, ila nimeishikilia kwa tumaini. Ndiyo Bwana ashindwi. Mimi ni mwanadamu, hatuwezi tukawa na imani ya kuamini. Hapana, tuna wasiwasi kidogo pia. Nikaamini kweli Mungu anaweza, lakini sikuamini kweli itatendeka, kwa sababu nimekuwa ninashindwa kuelewa. Video ambayo nimekuwa ninatarajia kwamba itafikisha hiyo 30,000 ilikuwa ni video ya ni wakati nimekuwa Nyarugusu kupakwa mafuta, na ilikuwa ni video ya ni mwimbo wa maombi ambao unaitwa Jeshi la Mbinguni. Sasa katika Isekas, oh God mas. Bwana, ninakemea nguvu zote za falme za giza. Kama ulivyosema leo Bwana, tutaingia katika jaribu. O tresetre gololondre kasai. Wale wote waliojiinua, wale wote ambao wako kwenye mabarabara, hotre ndarakalalai, au wote ambao wako juu ya nyumba, Mungu ninawateketeza katika jina la Yesu Kristo, nipate kutoa neno lako Bwana kwa si godras. Bwana pigana nao, Bwana pigana nao, Bwana pigana nao katika jina la Yesu Kristo. Falme zote za giza ambazo zinajiinua mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu. Ho tresendre kasas iregos. Samahani, samahani. Kama gisi Bwana isekas. Bwana linda hekalu lako. Kweli leo pia tumeingia katika mapambano kama jinsi Bwana ametuahidi. Usiku wa leo kutafika jaribu kubwa ya wachawi, si ya mara kwanza. Pia mtakuwa mnatusaidia kwenye maombi. Hatuna wasiwasi, tuna Mungu wa ukweli, hatuna wasiwasi. Wao maelfu, tuna mamilioni. Waje mamia, tuna maelfu. Malaika wa mbinguni ni wengi sana kuliko hata sisi wanadamu. Sasa wasiwasi ya nini wakati tunamwamini hu trekadras, Mungu anayeishi mahali patakatifu. Oh Mungu niwezeshe nipate kumaliza neno lako kwa uwezo wako katika siku ya leo. Vile vile mtaombea huduma hii. Kuna unabii pia mbalimbali ambao pia wamefikia watumishi wengine ya kwamba huduma hii itapigwa vita sana huyu mwaka wa 2022. Lakini kwa nyinyi ambao kabisa munalishwa, munafurahia somo ambazo zinatoka katika huduma hii, hichi ni chakula ambacho kinatoka mbinguni kwa Bwana. Haya ni maneno ambayo Bwana anaweka ndani ya watumishi wake ili tupate kuwalisha nyinyi wote kalalai. Imani zimekuwa ni nyingi sana duniani. Madhehebu zimekuwa ni nyingi sana, imani tofauti tofauti, watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini ninakuhakikishia ndugu yangu, kwa hakika kwa kipawa nilichopewa na Bwana na nimeitwa na Mungu kulihubiri Injili kama mtume wa Kristo, hapa kuna Mungu wa ukweli. Na si karatasi. Jina linashuhudia ukweli wa Mungu. Ndio. Matendo yetu yanashuhudia ukweli wa Mungu. Kwa kuwa ishara pia zinashuhudia ukweli wa Mungu. Hatuko watumishi wa kuongea ongea, bali tuko watumishi wa matendo pia. Oh, Mungu uliye hai. Somo letu la leo ndugu msikilizaji ni kunena kwa lugha.
Somo letu la leo ni kunena kwa lugha. Kabla sijaingia katika somo hili, kabla sijaanza kufundisha au na kabla Bwana hajafika na kufundisha na kugusia mambo mengine ambayo sitagusia, ningetaka nisome kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wake wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi: hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kengele inayolilia au towazi livumalo. Kama sina upendo mimi, kama sikupendi ndugu yangu, wakati ninapokuhubiria ninaweza nikaenda kwa malugha maelfu na maelfu na maelfu, lakini kama sikupendi wewe ambaye ninayekuhubiria, mimi ni nani? Mimi ni udongo, mimi ni uchafu, mimi ni ujinga mtupu. Ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye unahubiri injili sana, unahubiri kwa upako mara unaambiwa ubarikiwe, unapenda baraka za watu, lakini watu hao kama hawapendi baraka hizo hautazipokea, ni sawasawa na bure. Wewe mama wa chumba cha maombi ambao unatumika kwenye makarama nyingi sana, unaombea wagonjwa wanapona, unanena kwa lugha mbalimbali, lakini kama hauna upendo ndani yako, unapojijali sana kuliko kujali kondoo zako, wewe ni bure, Mungu hakujui. Wewe baba mchungaji unapenda sadaka kuliko kondoo wa Bwana. Katris si makas no katrela tatandarase lolor. Kama hauna upendo ndani yako, yaani kama upendi au kondoo ambao Mungu amewaweka hapo chini ya miguu yako, wewe ni sawasawa na bure. Oh, trikas. Ila kuna siku Bwana akiniwezesha, itabidi tusomeshe juu ya neno hili, neno la upendo, kwa kuwa upendo imepunguka sana ndani ya makanisa zetu za leo. Na sio hata makanisa yetu la leo. Upendo, swala la upendo kuharibika imeanza tangu zamani. Kwanza tusiwe tunasema sema kanisa za kisasa, kwa kuwa isipokuwa kisasa tuko wabaya zaidi, lakini hata zamani pia kuli upendo umekuwa umeanza kupungua, na ndio maana mabarua za Paulo, mabarua za Petro zote zimekuwa zinahusika sana pia na upendo. Oh, dremasas. Tutaelewaje sasa karama hii ambayo inaitiwa kunena kwa lugha? Itabidi kwanza tuelewe kunena kwa lugha ni nini. Cha kwanza ni karama ya rohoni. Yaani ni karama ya rohoni. Kwanza tunapaswa tuelewe kitu kimoja. Karama ya rohoni inatumika wakati mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Basi hapa nimejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna muda mwingine Roho wa Bwana atafika kwa kasi, unakuta mtu anatikisika, unakuta mtu anatetemeka. Roho zinakuja tofauti. Kuna roho wa hekima, kuna roho wa hivi, kuna roho wa hivi. Kuna muda mwingine Bwana atatuma malaika wake, utajazwa na Roho Mtakatifu kupitia malaika wake. Na kuna kitu ambacho pia watu wanapaswa waelewe. Malaika pia nazo ni roho takatifu za Bwana. Malaika nazo pia ni roho. Roho ni title. Yaani ni office ya Mungu, yani ni title, ni kama vile baba, mama, lakini jina sasa, jina la Mungu ndio Yesu Kristo. Oh, katrise la gloss. Ise mo kati. Hai katrakasi la lo. Bwana pokea sifa na utukufu. Jina linalopita majina yote ni Yesu Kristo, lakini roho, Baba, Mwana, haya yote ni matitle, yani ni matitles. Ni kama vile wewe ni baba, lakini tena una baba kwa kuwa wewe ni mtoto wa baba yako, lakini wewe una watoto pia. Vile vile wewe tena ni mfanyakazi wa kampuni fulani, au wewe ni mfanyakazi wa agency fulani. Hii dremata. Oh Mungu wangu, ninaona uwepo wako na ninaona malaika zako wanavyozingira. Oh tresindre kasalai. Ninaona Bwana umati wa watu, oh tresiri, wakisikiliza somo lako la leo. Mungu, weka kila mmoja nyenyekeza kila mmoja Bwana, muandae Bwana na kalamu, kwa kuwa somo hili la leo litatoka kwako. Huu katika sasa. Karama za rohoni zinatumika rohoni. Unaweza ukazaliwa na kipaji.
Yaani wewe ni rahisi sana. Labda tuseme kwa mfano kipaji cha kupiga ngoma. Umezaliwa una mikono ambayo yaani mikono yako iko rahisi sana kushika mafumbo kwenye ngoma. Hicho ni kipaji. Sasa wakati una karama ya kupiga ngoma, Roho wa Bwana atakuja juu yako na utapiga ngoma sasa. Yaani ni kama vile umejisahau lakini unajielewa. Yaani kuna uwepo tofauti ndani yako. Na ndio maana kuna wale ambao wanaimba kwa ujasiri na wanapoimba watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu wana karama ya uimbishaji. Sasa karama nayo kunena kwa lugha inaharibishwa na watu wengi sana. Unakuta mtu ananena kwa lugha lakini hiko kimwili. Si ya kwamba eti Roho wa Bwana amechukua mdomo wake. Si ya kwamba eti Roho wa Bwana amechukua mwili wake. Yaani iko kimwili kabisa. Na anaenda sabarakata sabaka rabatabasa. Yaani anapanga maneno mdomoni wake. Wakati unanena kwa lugha au yani maneno ambayo yanatoka mdomoni mwako haujui kama umesema kitu gani, yani haujui kama yameanzia wapi, lakini unajua ni Mungu ndiye ambaye amechukua mdomo wako. Na kabla haujanena kwa lugha hii kotris, mara nyingi utajua. Saa zingine Roho Mtakatifu atakushtua, hapo hautajua. Hapo amekushtua, yani amekuwezesha zaidi, amekumiminia nguvu zaidi. Lakini mara nyingine, kwa mfano, ho tresindre kasaraya kalalolore, nimejua hapo nimenena kwa lugha. Molali molali, oh Bwana wewe watosha. Tre kasas trese malatinde katalande radonante salala. Oh Mungu wangu, oh usiniache peke yangu. Oh kalantisi lalas esid. Sasa wengi ambao wanapewa karama hii ya kunena kwa lugha mara nyingi hawaombi karama ya kutafsiri. Nitagusia jambo hilo baadaye, lakini sasa hivi kwanza tuelewe kunena kwa lugha ni nini. Nimegusia kwamba kunena kwa lugha kwanza, tunanena kwa lugha, tuelewe ya kwamba ni karama, na karama ya rohoni inatumika katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa una karama ya macho, yaani yapo hivyo, macho yako inatumika katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa una masikio ya roho, yaani masikio yako hapo inatumika katika ulimwengu wa roho. Unasikia mambo, unasikia sauti ambazo zinasemewa katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa una mdomo, sana sana manabii. Nabii muda ni muda Mungu anaweza kachukua mdomo wako na ukatabiri. Yaani mdomo wako hapo saa zingine unatumika katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi niko katika ulimwengu wa roho wa kufundisha. Roho katrende kasimu. Niko katika ulimwengu wa roho wa mhubiri. Yaani ninahubiri pamoja na Kristo. Hotresi, ninambeba Kristo. Hotrekalala. Kila neno linatoka kwa uhakika kwa sababu linatoka na Kristo pia ndani yake. Ndio maana wakati tunahubiri hotrelala, mioyo ndiyo ambayo inaguswa, sio maarifa. Hapana, hatutumii maarifa, tunatumika na moyo. Moyo sasa ndio unachuja kupitia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anachuja pia kupitia maandiko yake matakatifu. Oh God, masi la linda sana lao kalatis iya katese la ya na kanas. Oh, please glory. Mambo haya yani yatupaswa tuelewe sana. Kanisa inafundisha mtu kunena kwa lugha. Sema reba dabarabaraba, sema kabarabaraba, na mtu naye anarudilia kabarabaraba. Wewe, hiyo ni kufuru kubwa na utaenda jehanamu. Kanisa inafundishwa, yani watoto mdogo anapobatizwa wakimtoa maji, okay, muda umefika sasa wa kufundisha waliobatizwa kunena kwa lugha. Na kuna klasi kabisa wanaweka kabisa somo pale ya kufundisha kunena kwa lugha. Ndio maana utakuta wengi siku hizi wananena kwa lugha. Utakuta lugha ni lugha moja ambayo wengi wananena kwa lugha moja, lakini neema ya lugha ziko tofauti. Kuna ambao wananena kwa lugha hii, kuna ambao wananena kwa lugha hii, kuna ambao wananena kwa lugha hii. Na lugha pia ni mbalimbali. Kuna lugha za mbinguni za malaika na pia kuna lugha za hapa duniani. Oh, sekandre kalala. Siku ya Pentekoste tunapaswa tuelewe sasa lugha za mbinguni.
Utofauti wa lugha za mbinguni na lugha za duniani. Kuna lugha za malaika, na ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 13, tusome katika jina la Yesu Kristo. Hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Lugha za wanadamu hizo ndio lugha ambazo zimetumika na wamitume katika siku ya Pentekoste. Lakini pia katika siku hiyo ya Pentekoste sio wote ambao walikuwa wananena kwa lugha za wanadamu. Kulikuwa wengine walikuwa wananena kwa lugha za malaika. Na ndio maana watu, ule umati wa watu, kuna baadhi wakasema hao wanalewa hawa. Yaani kuna baadhi ambao walikuwa wananena kwa lugha ambazo hazieleweki, na wengine wamekuwa wananena kwenye lugha za wanadamu. Lakini pia kulikuwa wengine ambao wamesema mbona tunawaelewa vizuri? Hey, sendre kama rika trasas. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu yatupaswa tuelewe kitu kimoja hapa. Wakati wa mitume walipokea roho, wakati wa mitume walipokea uamsho wa roho, sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ya wafanyabiashara mbalimbali. Na wakati unasikia lugha hata ya kigeni, utatambua ya kwamba hii ni lugha ya kigeni, hii ni lugha hapa duniani. Lakini wakati unaposikia lugha ambayo haujawahi hata kuisikia, utajua huyu mtu huyu hayuko sawa kichwani. Na hivyo sasa wamitume nao wakaonekana kama vile hawako sawa kichwani. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanaenda kwa zile lugha za binadamu, kulikuwa ambao waliwaelewa vizuri, na kulikuwa ambao walikuwa wanamtukuza Mungu kwenye lugha za malaika. Na saa zingine utakuta hapa nitanena kwenye lugha za malaika, na saa zingine utakuta nanena kwa lugha za wanadamu. Hii drakas. Ushuhuda mdogo, tulikuwa kwenye kifungo cha siku 3 humu. Ilikuwa siku ambayo tulipokea uamsho wa Roho. Bwana akafufua kila mtu kiroho katika mlima huyu wa ukweli. Siku hiyo nimeenda kwenye lugha ya Kifaransa ila sijui Kifaransa. Nimeenda kwenye lugha ya Kichina ila sijui Kichina. Pia nikaenda kwenye lugha ya Tresindre Kalai. Kuna lugha nyingine ambayo nimeenda ila lugha hiyo nimesahau, lakini nimewahi kuisikia, nimewahi kusikia mtu mwingine ila sikujua kama ilikuwa ni lugha gani. Na kuna lugha zingine za malaika. Yaani wakati unaenda kwenye lugha za malaika, na kama una karama pia ya upambanuzi, utajua hii ni lugha ya malaika na utajua pia hii ni lugha ya hapa duniani. Huo drekandasinde kalalonde kasas. Hiyo ni lugha ya malaika. Oh, si trekas. Oh, Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Sasa kwa kuwa tumeelewa hii ni karama ya rohoni na pia ina vipengele viwili, kuna za mbinguni na kuna za malaika. Sasa tuelewe sasa inatumikaje hii karama. Hii karama inatumikaje? Tutaanza kwanza kwenye njia ya kumtukuza Mungu na kwenye njia pia ya unabii, kwa sababu nabii pia huwaga anamtukuza Mungu. Utakuta nabii anatabiri, oh Bwana majeshi apokee sifa na utukufu, lakini ametabiri. Sio kwamba amesema mambo ambayo yatatokea baadaye, lakini ametabiri tu utukufu wa Bwana. Acha tusome maandiko. Oh, drekase matrela kotre. Tukisoma ile mstari wake wa pili nasema ya kwamba kwa maana mtu yeyote anayesema kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu. Kwa kuwa hakuna mtu yeyote, sikia, hakuna mtu yeyote anayemuelewa, kwani anasema mambo ya siri kwa Roho. Hapa Biblia inaweka wazi ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anayemuelewa. Yaani hii ni karama ya kunena kwa lugha, lugha ya mbinguni. Kwa sababu hakuna mtu yeyote hapa chini ya jua ambaye anasema kwenye lugha za mbinguni. Yaani Wamarekani wanasema Kiingereza, sisi weusi Kenya wanasema Kiswahili, Wakongomani wanasema pia Kiswahili, Kilingala, Watanzania Kiswahili. Yaani kiufupi ni kusema ya kwamba hakuna mtu yeyote, yani Biblia hapa kabisa imeweka wazi hakuna mtu yeyote. Sasa watu hao ambao wataelewa lugha hizo ni wanani?
Ni watu ambao wana karama ya kutafsiri lugha. Karama ya kutafsiri lugha pia nayo inatumika katika ulimwengu wa roho. Usitarajie kutafsiri lugha ya malaika na wakati haujapokea Roho Mtakatifu. Usitarajie kunena kwa lugha na wakati haujapokea Roho, yani auwage unajazwa na Roho Mtakatifu. Isipokuwa kujazwa, kuna aina nyingi za kujazwa. Kuna ambao watajazwa na Roho Mtakatifu lakini hautajua kama wamejazwa na Roho Mtakatifu. Unamwona iko kimya lakini haujui kama amejazwa na Roho Mtakatifu. Na kuna wengine wanajazwa, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, lakini wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hii kotris, oh malalas. Na kuna saa zingine Roho hata kushtua. Hata kushtua bila, yani kuna kujazwa mbalimbali lakini roho ni huyo huyo. Kama gisi vile tena kuna aina nyingi za michezo za kiroho, lakini roho ni, kuna aina nyingi pia za kuomba. Unakuta huyu mmoja wakati anaomba Roho Bwana anamuongoza aombe na mikono yote miwili. Unakuta anamuombea mgonjwa yani anamtikisa, lakini mwingine unakuta anamuombea mgonjwa na mkono mmoja. Roho Bwana anaongoza kila mmoja kadiri na neema gisi Bwana alivyompa. Hokos tre masas. Yaani hapo Biblia inaweka wazi ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anayemuelewa. Sasa anatumiza hapa, huyu ni mtume, huyu ni mtume wa Kristo, anawatumia wa Korinto, anawapa utaratibu. Anawapa utaratibu. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho watu waga wanashindwa kuelewa. Paulo amezitenga, lakini akuzipa sasa akuzipa tairo, yani akuzipa matairo, akusema ya kwamba hapa ninasema kuhusu karama hii, hapa ninasema kuhusu, kwa sababu tukienda katika Matendo na Matendo ya Mitume pia imeandikwa pia kupitia pia maelekezo ya Paulo, pia naye amehusika kupitia maelekezo ya Matendo ya Mitume. Inasema ya kwamba Otrisir, acha tusome kwanza. Acha tusome. Tutaenda katika Matendo ya Mitume sura yake ya pili, sura ya mstari wa 6 mpaka 11. Inasema hivi: waliposikia sauti hii, umati wa watu ulikusanyika pamoja wakistaajabu, kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakiwa wameshangaa na kustaajabu, wakauliza, je, hawa wote wanazungumza si wa Galilaya? Imekuwaje basi kila mmoja wetu anawasikia wakinena kwa lugha yake ya kuzaliwa? Wapati, Wamedi, Waelami, wakazi wa Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni kutoka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, sote tunawasikia watu hawa wakisema mambo makuu ya ajabu ya Mungu katika lugha zetu wenyewe. Yaani watu hawa wanashuhudia, sote tunawasikia. Lakini sasa tukirudia katika hii Matendo sura ya 14 mstari wake wa pili, kwa maana mtu yeyote anayesema kwa lugha hasemi na wanadamu, bali anasema na Mungu, kwa kuwa hakuna mtu yeyote hakuna mtu yeyote anayemuelewa. Hapa Biblia inaweka wazi, hii ni lugha malaika. Hakuna mtu yeyote ambaye anayemuelewa, kwa sababu wakati unanena katika lugha ya malaika, huko unajijenga mwenyewe. Huko unajijenga mwenyewe. Kuna lugha ambayo mtu wakati unaomba unafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unaanza kunena kwa lugha za malaika, unajijenga mwenyewe. Yaani utakuta unajiombea msamaha kwa Kristo bila wewe kujua. Ho trenda kasala ai. Kuna watu wengine hapo wakijazwa kwa Roho Tris. Kuna watu wengine hapo watajazwa kwa Roho hikas. Mambo yote ambayo yanatoka kwa Ibilisi ninayavunja katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wengine ambao watajazwa kwa Roho, hutakuta anasema hiki, yani kwa Roho amekuwa akiungama dhambi zake, na kabisa kama una karama ya kutafsiri utakuwa unasikia kabisa jinsi anavyoungama, anaungama, lakini yeye hajui hata kama ameungama. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Roho hutusaidia kuomba. Hii setris, hiyo ni neema ya Mungu, yani Mungu anatusaidia tena kuomba. Utrasiri ni kama vile mwanafunzi na mwalimu, alafu mwalimu huyo hao pia anakusaidia kwenye mtihani wako. Oh God, sir. Watosha mama, watosha. Retrecatris. Ni mwalimu ambaye anasaidia mwanafunzi kwenye mtihani. Huyo ndio upendo wa Mungu, na hiyo ndiyo karama pia kunena kwa lugha. Wakati unaomba Mungu, haujui umesema nini, lakini kumbe umemtukuza Mungu, kumbe umeungama dhambi zako, kumbe umeomba karama nyingine, Bwana nipe karama ya, lakini haujui hata kama umeomba nini. Na Bwana nitawasihi sana nyinyi ambao mna karama kunena kwa lugha, muombe pia tafsiri. Muombe karama ya kutafsiri, mupate kujua kama mnamuomba Mungu nini. Ila tutaendelea kwa mstari wake wa 3. Kwa maelekezo zaidi nasema hivi: lakini anayetoa unabii anasema na watu akiwajenga, kuwatia moyo na kuwafariji. 4 inasema anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe, bali atoaye unabii hulijenga kanisa. Yaani hii ni karama kunena kwa lugha ya kujijenga. Hii ni karama ya kunena kwa lugha ya kujijenga. Yaani hizi ni lugha za malaika, hizi ni lugha za mbinguni. Na lugha za malaika zinahusika na kujenga mtu kibinafsi. Sasa kuna lugha pia za malaika ambazo zinatumika kutabiri. Oh, Katrisa la glory. Tutaendelea zaidi. Mstari wake tena inasema ya kwamba watu nasema kwamba ningependa kila mmoja wenu anene kwa lugha, lakini ningependa zaidi nyote mtoe unabii, kwa kuwa yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha, isipokuwa atafsiri, ili kanisa lipate kujengwa. Hii ni karama, yani hii ni karama hiyo hiyo moja, lakini sasa ina vipengele hivyo viwili. Kuna muda mtu atakuwa anaomba lakini anaungama dhambi zake mwenyewe, na kuna muda mtu atakuwa ananena kwa lugha lakini kutokuwa na tafsiri. Utazani kwamba anaomba anajiombea mwenyewe, lakini ajiombee mwenyewe, iko anatoa unabii kwenye lugha za malaika. Muda mwingine hapa mtumishi Ushindi uwaga ananena kwa lugha ya unabii, na nitakuwa hapa niko nina tafsiri. Atakuwa yuko hapa ananena kwa lugha, mimi niko hapa nina tafsiri. Yani yeye yuko mroho, mimi naye niko mroho. Yuko katika karama ya kunena kwa lugha, mimi katika karama ya kutafsiri. Huu tramasata la kolokos. Yani ina vipengele hivyo viwili. Kipengele kimoja ni kujijenga, kipengele kingine ni kujenga kanisa. Sasa kipengele hiki cha kujenga kanisa kinahitaji mtafsiri ili kanisa ipate kujengwa, kwa sababu huyu ambaye ana karama ya kulijenga kanisa kupitia hizi lugha za malaika, mara nyingi ajui hata kama hiko anajenga kanisa, yani ajui kwa sababu aelewi lugha hiyo, mpaka awe na karama pia ya kutafsiri. Najua hapo tumeelewana vizuri. Ina vipengele hivyo viwili, ya kujijenga kiroho na pia ya kujenga kanisa. Lakini kujenga kanisa mpaka awe ana mtafsiri au mwenyewe awe na karama ya kutafsiri. Oh God, mala tras tremasis. Alafu sasa tuna karama ya hapa duniani, yani tuna karama kunena kwa lugha za hapa duniani. Utakuta mhubiri amepanda kwenye madhabahu, hajui lugha kabisa ya Kiingereza, hajui lugha kabisa ya Kijerumani, hajui lugha kabisa ya Kiportugizi, lakini wakati amepanda kwenye madhabahu amejikuta, yani hajui kabisa, sio kwamba eti amesoma au nini, yani haijui, lakini amejikuta uwepo wa Mungu, yani amejikuta anajua lugha kama vile hiyo lugha sijui hata kama niseme nini. Yani amejikuta hiyo lugha kama vile ni yake, Anahubiri, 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 na watu wamebaki wanajengwa, anajendea zake. Saa zingine hatajua hata kama amehubiri nini, na muda mwingine atajua kama amehubiri nini. Yaani mambo ya Mungu ni mambo mazito sana. Oh, seka. Hii trekali. Mambo ya Mungu ni mazito sana. Mungu hana mipaka. Lakini Mungu hana mipaka wakati pia una roho wa Mungu ndani yako. Ndio utamuelewa Mungu. Karama hii imekufuriwa na watu wengi sana. Inakufuriwa na watu wengi sana. Inakufuriwa sana sana sana. Waimbishaji hawataimba bila raba shaka raba shaka. Waombaji hawataimba bila raba shaka. Sasa nyinyi wote mtakuwa raba shaka raba shaka. Huyu raba shaka, huyu raba shaka, huyu raba shaka. Wa Nigeria raba shaka, wa Tanzania raba shaka. Nyinyi wote maraba shaka maraba shaka maraba shaka. Karama ya kunena kwa lugha. Mbinguni kuna lugha nyingi sana za malaika, lakini wote waga wanaelewana. Sasa vile vile pia Mungu uwaga anazigawanya hapa pia duniani. Utakuta huyu ni hatre sinde kasalante kalalai, huyu mwingine ni alhadladina hadatadasala, huyu mwingine ni hote siti tataka na teranda rai. Yaani hizi zote ni malugha za mbalimbali za malaika. Hotresir kama dada yangu yeye uwaga ni glory sia maya saya saya kaya not sia kaya saya mai sia saya saya tri la gloss la ai. Maika, yani makarama ni nyingi sana. Kuna karama hata ya Tutachukua muda wa masaa nyingi tuongelee tu mambo ya kiroho, hata masaa 2 au 3. Nifundishe tu juu ya mambo ya kiroho, nifundishe juu ya malaika, nifundishe juu ya, kwa sababu mtakapoelewa ukuu wa Mungu kupitia ulimwengu wa roho, utamheshimu Mungu sana, utamuogopa Mungu sana, utamchukulia Mungu kwa uzito. Utajua kumbe Mungu ananipenda, kumbe Mungu ananiepushia na hiki na hiki na hiki na hiki, kumbe Mungu amenipa hiki ili nikitunze, lakini nimekichezea. Jesus. Molali, molali. Tunaelewa sasa ya kwamba kuna karama ya kunena kwa lugha. Kwanza twende katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Neno la Bwana linasema ya kwamba tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekufa tena akafufuka na yuko hai na anaishi, na yeye ndiye Mungu wetu wa milele. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wake wa 10 inasema ya kwamba na kwa mwingine bado aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Nimesoma kwa kipande ka huku mwisho. Yaani kwa mwingine aina mbalimbali za lugha. Yaani kuna ambaye anaweza kapewa za duniani na pia amepewa za mbinguni. Na kuna mwingine kwanza Katris. Kwanza kuna wamoja kwenye hizi lugha za mbinguni utakuta yeye anasema kaneno wako kamoja basi, na mwingine maneno buili basi. Utakuta mmoja naga tu ni sisai sisai basi, mwingine atakuwa tu mari mari basi. Lakini wengine watanena kwa lugha kama vile ni lugha, kama vile wanaelewa wanasema nini. Maneno ni tofauti. Lakini ndani ya hiyo sisai sisai kuna maneno mengi. Sisi ambao tunatafsiri tunasikia vingi kupitia maneno mawili ambao huyo mtumishi atakuwa anabusema. Utakuta huyu maneno mawili anaburudilia hata muda wa dakika 5, lakini ameburudia maneno mawili moja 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 moja. Lakini kulikuwa kuna maneno mengi sana. Wakati nina tafsiri ni maneno mengi sana ya kujenga kanisa. Segas drema tras. Na sasa utajuaje kama una karama hii? Utajuaje kama una karama hii ya kunena kwa lugha? Kwanza tuende kwenye Matendo ya Mitume. Tuende kwenye Matendo ya Mitume.
Twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili. Sura ya pili mstari wake wa pili. Inasema ya kwamba ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo mkali ulitoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto. Ho se tre sendregos. Rikalatas. Zikatokea kama ndimi za moto zilizowaganyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Oh, tresire glory. Yani uwaga ni ndimi kama inafananishwa kama na moto. Hii si glory. Yani ni mdomo wako utakuwa unachukuliwa, kutakuwa force fulani hapa, kutakuwa uzito fulani kwenye mdomo wako. Lakini pia vile vile wakati Lord Roho ameanza kutumia mdomo wako, mdomo wako utakuwa mwepesi sana, lakini utajua ya kwamba kuna nguvu fulani hapa. Na muda mwingine utasikia moto kabisa, yani moto utresire glory. Na ndio maana unapoona kama mtu hajastahimili sana kiroho, wakati anapokea Roho Mtakatifu unakuta analia kwa sababu anasikia moto wa Mungu, bado hajastahimili vizuri. Utajuaje? Ni wakati unapokea Roho Mtakatifu na unajikuta mdomo wako unanena maneno ambayo hayajui. Sio ya kwamba umetafakari, acha niseme hili neno hivi na hivi na hivi, acha niseme hili neno hivi. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anagawanya maneno ndani ya ulimi wako. Yaani ulimi wako umechukuliwa na Mungu. Sio eti wewe na umeenda kwa masomo, wewe nenda masomo kujifunza lugha za malaika, wewe upumbavu mtupu. Hey, babangu wa kiroho ndiye ambaye amenifundisha hii lugha mbinguni. What? Hazifundishwi lugha za mbinguni. Hazifundishwi. Ni kufuru kubwa sana wewe unafundisha. Baba imani anafundisha wa kanisa kunena kwa lugha. Ujinga mtupu. Sasa na wengi na upumbavu wao wanashindwa kuelewa kwamba lugha za mbinguni zimeanza tangu zamani, yani zimeanza tangu zamani. Oh, Gatrice God. Tutasoma Danieli. Oh, la trima God. Tutasoma Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli sura ya 5 23 hadi 29 inasema kwamba badala yake umejiinua dhidi ya Bwana wa mbinguni. Uliletewa vikombe vya hekalu, nawe na wakuu wako wake zako na masuria wako mlivitumia kwa kunywea mvinyo. Ukaisifu miungu ya fedha na dhahabu, ya shaba, chuma, miti na mawe, miungu ambayo haiwezi kuona au kusikia wala kufahamu. Lakini hukumheshimu Mungu ambaye anaushika uhai wako na njia zako zote mkononi mwake. Kwa hiyo ametuma mkono ule ulioandika maneno haya. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa. Kwanza acha nimfafanulie hapa vizuri. Hapa ni wakati mjukuu au mtoto wa Nebukadneza aliingia katika ufalme, hakuwa anamjua Mungu. Sasa wakati Nebukadneza ameenda kushambulia Israeli, ameletaga vikombe katika hekalu la Bwana, akaleta madhabahu mbalimbali, akaleta vyombo mbalimbali vya Bwana na akavihifadhi katika hekalu zake. Sasa huyu mtoto wake akavitumia kwenye njia ya kiunajisi, akatukuza miungu mengine, wakakanywa, wakalewa. Sasa walipokuwa wakisherekea, wanasherekea, wanasherekea, wakaona mkono unajitokeza kwenye mlango na mkono ukaanza kuandika. Akatafuta wachawi, wa majusi, wa nani ambao wana hekima mbalimbali wapate kutafsiri maandiko haya, lakini wakashindwa kutafsiri.
Kwa nini? Haikuwa ni lugha ya hapa duniani, ilikuwa ni lugha reseko rika sitra kali mo si le glo resetre lorika. Imekuwa ni lugha ya mbinguni, imekuwa ni lugha ya malaika. Hesi nikalati. Angalisho wewe mwanadamu, Bwana majeshi asema, hakika mtumishi wa Bwana hajadanganya, nami nashuhudia kama mjumbe wa Kristo. Ufunuo 10 mstari wake wa kwanza, mpate kujua ni nani aliyefika hapa siku ya leo na ni nani ndiye ambaye alikuwa akihubiri na yeye hapa akimwangalia na ambaye anamchunga katika usiku wa leo. Oh, Katris. Mutasoma Danieli sura ya 10 mstari wake wa 13, mpate kujua ni nani ambaye amefika hapa katika usiku wa leo. Ila muda umeenda, nitamkatikizia mtumishi wa Bwana hapa ili nitakaposhikilizia ambacho mtumishi wa Bwana alichokisema. Kuweni angalisho sana nyinyi manabii wa uongo, mnapofundisha waumini, mnapowafundisha watu kunena kwa lugha na bado Bwana hajawapa karama hii, hakika mtaangamia. Kuweni angalisho sana enyi makanisa, mnaofundisha watoto wadogo kunena kwa lugha na bado hawajapokea roho wa Bwana. Hasara ni kwenu nyinyi, hasara ni kwenu nyinyi. Siku ya kiyama mtalia na kusaga meno. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kutafsiri lugha isipokuwa roho wa Bwana mwenyewe na isipokuwa malaika wa Bwana wenyewe ambao wanatumwa kutafsiri. Na kama leo nimetumwa hapa nije kudhibitisha neno hili, na mara nyingi nitakuwa nimetumwa hapa, na mara nyingi tayari nimetumwa hapa kudhibitisha neno la Bwana. God results. Hakika mtumishi wa Bwana hajadanganya, kwa kuwa ni Bwana majeshi ndiye ambaye anaishi ndani yake na ambaye watasikiliza neno hili. Hakika leo kuna ambao walifunguliwa, kuna ambao wamejazwa na Roho kupitia somo hili, kupitia mahubiri haya. Kuna ambao walipokea karama hii ya kunena kwa lugha, na yeyote ule ambaye ataiomba karama hii kupitia somo hili, hakika atalipokea. Mwaka huu hautapita, mwaka ujao utaupita, na bado mjashuhudia. Peace God. Karama ni nyingi sana za rohoni, wewe mwanadamu wewe, lakini kamwe usipinge karama na kamwe usimpe Bwana majeshi mipaka kusema ya kwamba mwanadamu aweza kaenda katika karama za rohoni. Sasa roho huyu ambao mlimpokea sio roho wa kumwezesha katika yale ambayo mwanadamu hayawezi. Yale ambayo mwanadamu hayawezi, Roho wa Bwana anamwezesha mwanadamu. Na kama iliyoandikwa katika Wafilipi 4:13, mtasoma wenyewe kama imeandikwa nini. Bwana mwenyewe uwezeshe mwanadamu katika yale ambayo mwanadamu hayawezi. Imani yako mwanadamu haiwezi kaponya mgonjwa yote ule. Oh, Katrice God. Mikono yako mwanadamu haiwezi kaponya mgonjwa yote ule, ila Bwana majeshi huyo huwa anaponya ndani yako mwanadamu, wakati amejenga makao yake ndani yako. Amani iwe na nyinyi. Tregos. Yes. Bwana, ninakushukuru kwa kudhibitisha neno lako la leo. Kama unaweza ukaniruhusu nimalizie basi yaka somo tu Ili andiko basi kama itakuwa rekas. Asante Mungu. Mkono huo ulipoandika, wakatafuta watu wenye akili, wasomi, maprofesa, wanani, waje wakatafsiri, watu ambao wamejua malugha mbalimbali na maandishi mbalimbali, waje wakashindwa, lakini wakampata mtu huyo ambaye alikuwa ana Roho Mtakatifu ndani yake. Alikuwa ni Danieli. Danieli akatoa tafsiri akasema ya kwamba mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Unaona sasa swala ambalo niliwaambia, kuna watu hapa ambao wananena kwa lugha, watasema si sai sai, Bwana wewe waweza yote. Hote siri lotre sitre makalalinde kalalonde salai. O Mungu, kwa nini uachie watu wako wapotoke muda wote huu? Notre sis Mike kalalai. O Bwana, uko wapi? Rekas. O Mungu wangu. Lakini muda mwingine utakuta rekas, lakini itakuwa ni tafsiri tofauti. Ni kwa sababu katika neno moja la mbinguni kuna tafsiri nyingi sana kadiri na yale ambayo yatakuwa yanasemewa katika muda huo. Yaani karama inatumika pia kadiri na muda. Siri glory. Wakati tuna mgonjwa, karama ya uponyaji ndio ambayo inatumika. Sasa kwa nini karama ya uponyaji itumike na wakati hakuna wagonjwa? Karama nazo pia zinatumika kwa utaratibu wa Kristo. Yokas. Bwana anasema nimalize, niwahi kumaliza. Tekeli, wewe umepima katika mizani na umeonekana umepungua. Peresi, tres. Bwana, asante kwa neno lako la leo. Ninakushukuru, ninakuweka juu ya kila mmoja, uwawezeshe na ulinde imani yao. Najua wengi wameelewa sana, wengi wameelewa. Ninamuongezea nguvu, ninamuongezea nguvu msikilizaji huyu. Mungu uliye hai, mutanisamea, lakini Bwana amenikatikiza, siwezi nikaendelea kuhubiri, ila kulikuwa maandiko mengine ambayo ningeongezea hapa, ila Bwana amekatikiza, amesema somo hili litaishia hapo, hilo linatosha. Ila kuna jambo ambalo Bwana amefunua wakati nimekuwa nikitoa somo hilo. Kuna baadhi ya watu ambao walipokea pia karama hii ya kunena kwa lugha, na Bwana anasema msikose kushuhudia. Msikose kushuhudia. Kama mtaandika message, kama muta comment, msikose. Ni wengi sana ambao wanapokea nguvu kupitia somo hizi. Kwa wale ambao wana roho wa kweli, hakika Bwana anajua na tunaelewa ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye anafundisha hapa. Na kama leo tumepata na fursa pia ya kusikiliza malaika wa Bwana Mikaeli notre sitre kalala sekasas. Ni neema tu. Ni neema, ni neema, ni neema tunasikia sauti ya Mungu kwenye kila somo. Ni neema, ni neema tunapata. Mara nyingine huwa ninasema Mungu, mimi ni nani? Useme na mimi viwango hiki, viwango vya juu, viwango vya mitume wa kale. Umeniweka hata zaidi ya wa Petro, zaidi. Umeniweka hata zaidi Mungu, kwa kuwa hawa ni wengi. Oh, trakas. Katika tena umri huu, bado kijana, lakini ni neema tu. Mungu anapopenda mwanadamu anampenda kwa moyo wote. Sisi wanadamu tunapenda kwa unafiki. Nataka nigusie sana hilo neno. Ni neema sana ndugu yangu, ni neema. Kuna wale ambao wanakufuru roho, wanampinga roho, hawaamini kujazwa na Roho Mtakatifu.
Kama ipo, wanaamini kwamba kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni kusoma Biblia eti. Hapana. Kujazwa na Roho Mtakatifu kuna uwepo wa Mungu ambao utakuwa unausikia, ni uwepo kabisa. Unapoona mtu hii gross. Yaani kuna wengine watu masikio ni magumu sana. Ibilisi amewatawala. Ila kwa wale ambao wamefunguliwa mioyo na Mungu na Bwana amewaleta hapa na Bwana anaendelea kuwarudisha hapa. Mungu alinde imani yenu. Imani yenu isipotee kamwe. Mungu achunge imani yenu. Mumalize mwendo salama. Ninawaombea mwisho mzuri. Rekamadis. Nina huzuni mwingi sana kwa kuwa katika safari hii kuna baadhi ya kondoo ambao waga wanabaki. Kuna baadhi ya kondoo ambao utaanza nao vizuri lakini mwishowe wanabaki. Tafadhali usiwe kondoo ambaye amebaki. Usiwe kondoo ambaye amebaki. Uwe kondoo ambaye umefika mwisho na kuvalisha taji lako. Uwe kondoo ambaye umefika mpaka mwisho, ndugu yangu. Ni neema, ni neema tunapata channel hii na Mungu ameinua, ni neema. Ninakushukuru sana na ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Mungu akubariki kwa yote yale, ndugu yangu ambaye umeanza mwanzo mpaka mwisho. Ninakuombea baraka na ulinzi pia katika jina la Yesu Kristo. Amen.